Tumeruhusiwa wake wanne.
Ehe. Ehe.
Je, kisheria au kidini imekubalika kuweka wale wake nne katika nyumba moja?
Hilo. Naam, haya. Suala zuri sana. Auliza, sharia ya Kiislamu imeturuhusu tuoe wake wane. Je, hawa wake wane yafaa kuwaweka nyumba moya? Kila mmoja na chumba chake, lakini nyumba moya. Yaani nyumba moya. Wewe una nyumba ina rumu nne. Huyu na rumu yake, na huyu na rumu yake, na huyu na rumu yake, na huyu na rumu yake. Yaani wewe haulahu tudandinu, wewe uzunguka pale pale tu. Yaani wewe ukiingia nyumbani wasema, oh, nini? Wapiga kelele, ah, jamani tamani chai. Kila mmoja huko ndo huku. Ndo maana yake. Ni raha hiyo. Maana yake ukimwingia kwa mke leo kama nyumba namba 1, ukiingia mke wangu natamani chai, ah, milioni nachoka, basi nenda hapo hapo nyumba ya pili. Ah, nitakupikia. Wewe fanya mateso baba. Sharia imeweka kuwaweka wanawake nyumba moya, si rumu moja. Nyumba tutofautiane, tufahamiane. Kuna nyumba na rumu. Rumu haifai. Rumu haifai ala litlaq. Hufai kuweka wanawake wawili kwenye rumu moya ukawa wewe hulala nao. Wewe waweza kuwa una rumu moya kila mathalan mimi naweza kuwa nina nyumba nne. Nina nyumba ngapi? Lakini mimi mwenyewe nina na rumu yangu mbali, kisha mimi huagizia, mimi nataka take away, nietewe mwamwe mwamwe, we ndo huku yeo. Wao ndo huya kwangu. Mimi sendi yafaa. Tuko hapa. Mimi sendi kwa huyu wala sendi kwa huyu wala, lakini huyu yeye siku yake atakuya huyu, haina tatizo. Sasa suala la hapa ni kuwa nyumba moja ina rumu nne, nafaa, yafaa wakiwa wao wataridhika. Narudia tena, yafaa kukubali mke kuketi, yani hukumu ya mke kuketi na mke mwenzake ni maridhiano yao. Lakini nafikiri tushafahamu kwamba akikubali yafaa, asipokubali huwezi kumlazimisha. Lakini mimi nakupa wasia, usilifanye hilo. Bali mimi nawapa wasia wanaume, usijione ni mjanja ukaona wake zako husikizana. He, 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 he. Wallahi ni raha wake akiwa hawasikizani, ni raha sana. Na wakisikizana watakukomoa, watakukomoa. Kila wake wakiwa wana ushindani hawapendani, ni raha. Kama vile alivyokuwa grupu za wake za Mtume na Aisha na grupu zake na Umu Salama na grupu yake, ni hayo. Akenda mpaka wakaharamisha asali. Maona ile ndo raha yake. Hawa wataka manake hawa ushindana na hawa na hawa ushindana. Manake wanawake wakishindana, hata kiwa wewe umekuya yeye amechoka, ataka kumuonesha mwendani wake kwamba akija huku yupata service nzuri. Lakini wakiwa huelewana wale wanne, kupigia vipi bwana huko leo? Ah, amekuya he. Sisi alikuwa akifanya kazi gani? Utafikiri atoka kuvunda majiwe, melala hata alfajiri imeamka kwa tabu tabu. Na kesho akia hapa atalala. Siku ya pili ukaenda kule, ripoti ishapekwa. Basi huwa namna hiyo, hupeana ripoti. Lakini ikiwa hajui, sasa huwa na wasiwasi, unaona saizi akikuona siku ya pili umeingia kule, unaona huyana nafikiri sasa ataka kushinda, nafikiri kule alipata bao 6 bila, huku nitaka 8 bila. Huwa namna hiyo, huwa namna hiyo. Naam.